Mkurugenzi Mkuu wa Shirika la Nyumba Zanzibar, Ndugu Sultani Saidi Suleiman, amewataka wakandarasi wanaopewa miradi ya shirika hilo kuzingatia muda na ubora wa viwango. Akizungumza katika ziara ya kushtukiza kuangalia maendeleo ya ujenzi wa nyumba za makazi na biashara huko Kiembe Samaki, Ndugu Sultani ameeleza kuwa shirika linahitaji kwenda na kasi ya utekelezaji ili kwenda sambamba na malengo yake pamoja na maagizo ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi katika utoaji wa huduma za makazi kwa wananchi.
Leo tuko kwenye ziara ya kushtukiza katika mradi wetu wa Kiembe Samaki. Tumekuja kuangalia namna gani wakandarasi wetu ambao tumewapatia huu mradi wanauendesha kwa kasi. Kwa kweli hali mpaka sasa inaturidhisha, kazi inakwenda vizuri, na katika namna kama hii ndio ambayo Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi anahitaji miradi yake iende kwa kasi sana. Tumpongeze sana mkandarasi wetu ambaye anajenga katika nyumba hizi za Kiembe Samaki.
Aidha, ndugu Sultani ametembelea eneo la mradi mpya Kisakasaka A kuangalia kazi ya maandalizi ya ujenzi wa nyumba 548 ya kuzungurusha uzio, ambapo amesema ujenzi huo unatarajiwa kuanza hivi karibuni na kutoa wito kwa wakazi wa eneo hilo kutoa mashirikiano kwa shirika ili kufanikisha mradi huo.
Leo tuko kwenye ziara ya kuja kuangalia eneo letu la Kisakasaka B ambao hapa kuna kuja Mwinyi Housing Scheme ambao tutakuwa tunayo Kisakasaka A, Kisakasaka B, Kisakasaka C. Kisakasaka A tuna nyumba 240, Kisakasaka B tuna nyumba 548, lakini Kisakasaka C tuna nyumba 228. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kwa sasa tunaanza kuzungusha mabati ili kwa ajili ya kufanya maandalizi, na muda si mrefu ujenzi huu wa Kisakasaka utaanza kwenye ambao tunaita Mwinyi Housing Scheme. Kwa hiyo hapa mnavyoona kama tuko hapa, vijana tayari wameanza kuweka mabati na muda si mrefu basi tutakuja kukuta, tutegemee mazuri ambayo kama Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyosema kwamba yajayo ni neema zaidi, basi na sisi tunaziona neema hizo. Na wananchi wa Kisakasaka tunaomba sana mashirikiano yao katika kuupokea mradi huu ambao unakuja kubadilisha kabisa taswira nzima ya mji wetu huu wa Kisakasaka. Tukizingatia sisi kama shirika la nyumba tuna nyumba takriban ya 2334, lakini hapa Kisakasaka tu katika Kisakasaka A ambao Mwinyi Housing Scheme ambayo inakuja kuanza, Kisakasaka B ni nyumba 548. Kwa hiyo tunaona kwamba ile masi ya nyumba ambazo zinakuja kuunguka hapa.
Naye sheha wa shehia Fuoni Kibondeni ndugu Idi Abdallah Haji ameelezea kufurahishwa na mradi huo wa Kisakasaka na kuahidi kuwa wananchi wa eneo hilo watatoa kila aina ya ushirikiano kwa shirika la nyumba.
Mimi nashukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kutuletea mradi wa nyumba za kisasa katika mji wetu Bondeni Kisakasaka, na nyumba hizi zitaleta faida kwa wananchi wa Kibondeni au itaongeza chachu ya maendeleo ya Kibondeni. Sasa mimi niwatake wananchi wangu wa shehia Kibondeni wawe na mashirikiano katika ujenzi huu. Ni ujenzi wenye amani. Niwatake watu wa shirika la nyumba kwamba na wao wawe na amani, wasiwe na wasiwasi katika shehia ya Kibondeni. Shughuli zote katika shehia ya Kibondeni hatuna shughuli tuliofeli. Wakati umetushirikisha sheha pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kuwa hatutofeli panapo majaliwa.
Nikiripoti mimi ni Amur Musa.
Shirika la Nyumba la Zanzibar, nyumba bora kwa maendeleo ya Zanzibar.